Bana, kwa jina naitwa mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Leo nimetembelewa nyumbani kwangu pamoja na niko na T-Touch au King Palazzo, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana nchini Tanzania au naweza nikasema East Africa. Kilichofanya mimi na yeye tukae meza moja au kiti kimoja leo ni kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao mimi wameniinspire kipindi ambacho nakuwa. Hawajani-inspire kwamba nitakuja kuwa producer, hapana. Walikuwa wanani-inspire kutokana na maisha wanayoishi, the way ambavyo wanawasaidia wasanii. Ni mmoja kati ya watu ambao hajawahi, sijawahi kumuona anatoka nje anasema mimi nilimsaidia fulani na fulani na fulani, au kujimwambafai, kujikweza, kufanya nini. Ni brother ambaye ni mmoja kati ya maproducer ambao naamini kwamba huko mtaani au huko chini vijana wengi wanatamani siku moja waje kuwa kama T-Touch. Vijana wengi wanatamani siku moja waje watengeneze hit song kama alizotengeneza T-Touch. Kwa jina naitwa Godlove au Chief Godlove. Watu wengi wananiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Wewe unaniita nani? Andika kwenye comment hapo. Hii sio interview, ni lifestyle. Ni sehemu ambapo unaweza ukaja ukapata knowledge, ukapata motivation, ukapata kuyajua maisha ya watu ambao wamewahi kufanikiwa au wamefanikiwa au wanatamani kuishi kwenye mafanikio na wako kwenye njia ya kufanikiwa. Hiki kipindi hautakuja kukuta nimekaa na mtu tunazungumza naye mjinga mjinga au mtu mpumbavu pumbavu au mtu ambaye hana impact yoyote. Huwezi ukakuta nimekaa na mtu aeleweki kwenye hii podcast. Ni lazima awe ni mtu ambaye ana ushawishi, ni mtu ambaye amefanikiwa, ni mtu ambaye angalau ana vitu amefanya vimeacha legacy. Tukizungumzia T-Touch, ni mmoja kati ya maproducer au mmoja kati ya mabrother ambao kwenye industry ya wasanii waliopo sasa hivi na ambao hawapo, ambao walikuwepo na waliopo, ni mmoja kati ya brother ambaye amewasaidia wengi. Hawawezi kuja mbele kusema mimi amenisaidia T-Touch, lakini mmoja kati ya mabrother ambao ni low key lakini kasaidia wengi. Nimkaribishe brother, karibu kwenye kipindi kwanza cha matajiri na watu waliofanikiwa.
Nakubali, nakubali tajiri.
Hiki ni kipindi cha watu waliofanikiwa, watu ambao wanajielewa, watu ambao tukikaa kuzungumza kuhusiana na maisha yao, watu wengi wanatamani kumjua T-Touch. Je, T-Touch ni nani?
Yeah. Sawa sawa. Kiufupi kwanza, T-Touch kama ulivyosema mwanzo, mimi nikiongelea maisha yangu, mi ni mtu ambaye ni low key sana, na hii inatokana na sababu. Unajua watu wengi ambao wanajua sana pia huwa wanapenda kuwa nyuma ya mafanikio ya watu, unajua eh?
Kukaa kimya sana. Okay.
Kwa hiyo mi nimekuwa hivyo since day one. Lifestyle yangu, jinsi ambavyo nimelelewa, jinsi ambavyo nimekuwa, jinsi ambavyo nimeyasogelea maisha mwenyewe, nikayatambua maisha na nikayajua kwamba sometimes ndo maana lakini kuna muda nacharuka, yaani ukinigusa bila kupiga radi na ukikaa utajua kabisa hii mkubwa kalitandika hii, lakini kimya kimya, umenielewa?
Okay. King Palazzo. Okay. Kanipiga.
Kwa sababu sipendagi ile kuchezewa. Yani kuna mtu mwingine anaweza akashukulia kwa sababu huyu sio mtu wa kitu fulani kitu fulani, basi anaweza akakuchezea anavyotaka, umenielewa?
Okay.
Sometimes hawa watu inabidi uwafundishe discipline kwa sababu
Kwa maana fupi ni kwamba wewe unaishi na watu, yani kama wanavyokuja ndivyo unavyowapokea.
kama wewe tu tajiri, yani unavyokuja ndo utakavyopokelewa.
Okay.
Yani mi naishi hivyo. So kuna watu sometimes wanaingia ingia kwenye anga zangu naweza, lakini mi huwaga, unajua sometimes siwakanyi ile watu wengine wakajua kama ni bila kukaja, alafu wewe ukikaa tu geto kwako utajua huyu nilikaja, ya aliniua.
Aliniua.
Kwa hiyo kuna siku utakutana na mimi utakuwa na nidhamu fulani.
Anakuwa na heshima.
Yeah.
Yeah, mtu ambaye anakuwa ana heshima na T-Touch, naweza nikasema anaweza akawa hajitambui kwa sababu ni brother ambaye hauna makuu, hauna maneno, hauna vurugu na watu.
Yeah,
Sawa. Sasa mimi nimekuwa nikimsikia Touch, Touch kwenye kila nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Touch, Touch.
Yeah.
Sawa. Mfano kijana ambaye ndo anakutizama leo hajawahi kumuona Touch mbele, amekuwa akisikia tu sauti yake Touch, T-Touch, King Palazzo ni nani?
Yeah. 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 Yeah.
Wewe unaweza ukajielezea wewe ni nani?
Ah, okay. Mimi cha kwanza, swali limekaa kimtego, lakini nitakuelezea vizuri. Mimi ni mtu ambaye cha kwanza nina discipline sana na kitu ninachokifanya.
Okay.
Yaani nahitaji kufanya kitu, lazima niwe na discipline nacho.
Okay.
Na ndo maana watu wengi wakikaa wakinizungumzia mimi wanazungumzia like too many hits. Yani yule producer mwenye hits nyingi.
Kuliko producer yoyote. Kwa hiyo kwa maana hiyo Touch una akili ya kwamba wewe ndio producer namba 1 Tanzania, East Africa mwenye hit song nyingi.
Na hicho hapo sio namba moja tu, yani hits zile ambazo zinashikilia mguu, sio nyimbo za wiki mbili tatu, yani mguu, mimi nikitia mguu
Okay. Ehe. Ndio umetia mguu.
yani kwamba nyimbo yako hata ikipigwa hapa sasa hivi ni mpya, production yoyote.
Narudia tena, mimi nataka nipate kitu.
Yeah. Yeah.
Touch, kwa hiyo wewe una akili ya kwamba wewe ndio producer namba 1 mwenye hit song nyingi kuliko producer yoyote.
Ni kweli, ni kweli.
Okay. Sawa, tutajie hit song yako moja ya kwanza.
Zamani nikiwa mdogo sana nilitengeneza kuna nyimbo nyingine ambazo hata watu hawazijui.
Okay.
Kwa mfano, mimi nilianza kujipima kuwa ni producer mkali baada ya baadhi ya maproducer wakubwa kuiba biti zangu wakawapa watu, umeelewa?
Na kuzitumia.
Na zile nyimbo zikawa hiti kubwa, na mimi sikupanic.
Nyimbo gani hizo Touch?
Hiyo naomba tuwahifadhi hiyo,
Labda ni nyimbo gani? Hebu tuzitaje tu.
hiyo labda hiyo tuwahifadhi.
Kwa waliiba biti zako.
Sasa waliiba biti zangu. Unajua mimi zamani nilikuwa na uwezo wa kwenda studio hivi, sawa, wakutana na mabrother labda wa pale studio nini, unaambia bwana, mimi nahitaji chance niweze kufanya kitu fulani fulani, nafanya kitu fulani fulani. Mtu anakuambia hebu njoo kesho. Ukifika kesho, wakati huo mimi ni mdogo sana. Ukifika kesho unaambiwa njoo kesho kutwa, kwa sababu watu hawajaanza kutrust ule uwezo uliokuwa nao, umeelewa?
Uwezo ulionao eh.
Kwa hiyo kuna siku wanajichanganya, wanakuachia mashine. Wakisha kuachia mashine, wewe unabonda pale moja. Kwa hiyo unasikia minong'ono ile nje, watu wananong'oneza, huyu jamani hatari, unajua ni hatari.
Sa udogo. Ehe, eh.
Mimi nishawahi kwendaga studio fulani, siwezi kutaja majina, lakini hiyo studio nakumbuka nilisota karibia mwezi mzima kwenda pale. Alafu kuna siku moja yule producer ambaye alikuwa anafanya pale kazi alikuwa hayupo, alafu pia ni mtu alikuwa watu wanamlalamikia lalamikia sana. Walivyokuwa wanamlalamikia lalamikia, yule mmiliki wa ile studio akapata hasira. Kwa hiyo mimi nilivyoenda, nikamwambia hebu mtestini udogo, mbona kila siku anakuja mnamdharau, kuna shida gani?
Mpeni.
Mpeni nafasi. Brother, niligonga biti hiyo.
Ehe.
Nikawa nasikia minong'ono pale nje, umeelewa? Afu yule producer alivyokuja, yule ambaye ndo alikuwa ameajiriwa pale, ambaye sasa yeye ndo main, alivyokuja alisikia ile biti, akawa hataki kuiplay play mbele za watu. Akaja akampa msanii mmoja mkubwa sana. Na alivyoimbia ile biti msanii, nyimbo ikahiti.
Ikawa hit song.
Ikawa hit song kubwa.
Ehe.
Kwa hiyo pale kuna kitu kimoja kilitengenezeka kwenye ile studio kwamba huyu dogo huyu kama kaweza kutengeneza hii biti ndani ya dakika 15 au 20, afu nyimbo imeiti hivi, yaani ile siri ilibaki pale studio.
Na ikawa hit song.
Yaani hiyo studio hiyo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza kuhiti kwa ukubwa kuliko nyimbo yote ambayo imewahi kutoka pale. Si umeelewa? Yaani ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza kuhiti kwa ukubwa kuliko nyimbo yoyote ambayo imewahi kutoka pale.
Yoyote.
Kwa hiyo
Na huyo msanii alikuwa msanii mkubwa.
alikuwa msanii mkubwa. Sasa yule mpaka leo.
Na bado ni mkubwa mpaka leo.
Yaani kilichotokea ni kwamba yule producer alikuwa na urafiki na yule msanii. Kwa hiyo mimi uwezo wa kumfikia yule msanii kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo producer katika yule msanii katika kumwambia yule producer apige beats alizokuwa nazo, kwa bahati mbaya akajikuta amegusa ile ambayo beat ilikuwa inatengeneza.
Ya kwako.
Yule msanii akanasa pale pale, akaambia hii sasa naua, achia hii.
Tunaondoka.
Lakini producer akabaki na siri yake kwamba hii beat sio yangu ujue, lakini mjinga kadata nayo. Kwa hiyo alitajwa huyo producer, na mimi nyimbo ilivyotoka nimekaa ghetto, nakumbuka kipindi hicho maisha magumu sana, nimekaa zangu ghetto hivi nasikiliza ile nyimbo inatambulishwa. Sasa niko na mwanangu naambia ujue hii beat siku ile nimetoka nimeenda studio fulani ndio nilienda kutengeneza hii beat.
Ni mimi nimepiga.
Alinikatalia kata kata, akaniambia hamna, haiwezekani, we haiwezekani.
Kwa hiyo haki zako ulipewa za ile biti.
Ah, sikuwahi kupewa. Sikuwahi kupewa. Alafu haikuwa moja, mimi nilikuwa kama nina bahati mbaya. Haikuwa moja, nilienda tena studio nyingine kubwa.
Okay, mfano kijana ambaye sasa hivi ni producer mdogo ndo anakuja, unamshauri nini kuhusiana na akiwa na uwezo kuenda hivyo kwenda kuwaonyesha mabrother, yani black and white, wanyoshee tu kwenye zile hasara ambazo wewe umezipata baada ya kuwa unatengeneza beat, alafu unaenda studio kwa mabrother wakubwa, wanaenda wanawapa wasanii, alafu yule mtu ambaye ndo ametengeneza hapewi ile heshima yake.
Yeah. Okay. Mimi nadhani kwa mfano kwa mtu ambaye anasikiliza hata wewe ambavyo waga unawashauri watu kuhusiana na maisha, anaweza kugundua kitu kimoja kwamba kwenye maisha hasara ipo.
Hasara na faida.
Yaani hasara na faida. Huwezi kupata faida bila hasara.
Yeah, sure.
Mimi naweza nikawa, wewe unaweza kuwa mfano wa vitu vingi sana. Sidhani kama wewe ulifanikiwa tu from nowhere. Unajua kuna mtu mwingine akikuona anaweza akachukulia ni kitu cha jana na juzi, lakini wewe ndo unajua hasara ngapi umezipitia, washikaji wangapi wamekusaliti, watu wangapi wamekuwa na wewe, watu wangapi wamekudharau, watu wangapi wamekupa nafasi.
Umezipata, yeah.
Kwa hiyo mimi kwa mtu ambaye
Yeah, na hiyo kwenye swala la watu kunisaliti ni kweli. Unajua mimi mpaka sasa hivi sina marafiki kabisa.
nakuelewa.
Sina marafiki, sina washikaji, sina watu wa kwamba huyu ni rafiki yangu, kwa sababu watu ni masnitch sana.
Yeah. I understand. Sana sana.
Watu ni yani rafiki, best friend.
Yeah.
Sina rafiki, sina mshikaji, wengi ni wanafiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani si unanielewa?
Yani the way ambavyo mtu unaweza ukamchukulia na the way ambavyo vitu ambavyo anakuja kuvifanya inakuwa ni vitu viwili tofauti. Na hii hata sisi maproducer inatukuta sana kwenye swala la kusupport. Na ndio maana mimi naweza kusema hata hawa madogo ambao leo na wa inspire mtu kama mimi kwamba wasendekeze sana urafiki.
Yeah, ushikaji.
Yani
Mwanangu sikia, mimi hapa unanitizama nimefanikiwa mpaka kuwa hapa nilipo. Sina marafiki, sina washikaji, sina watu ambao wanasema hawa ni watu wangu muhimu. Mimi kwenye maisha yangu mtu yoyote anayetaka kuondoka na mruhusu aondoke kwa wakati ule anaotaka.
yeah, anaotaka
Yaani sina mtu wa kwamba huyu mimi nimemwekea nitakaa naye miaka 10 au 5. The moment ume mess up na mimi nakukataa. Kwa hiyo hata wewe nakufundisha au nakuambia, marafiki ni wanafiki, marafiki ni wazandiki, marafiki ni washenzi, marafiki ni watu ambao unatakiwa fanya vyovyote unavyofanya wakatae, ni washenzi vibaya mno. Yaani marafiki na watu wa karibu, ndugu sijui. Yaani katika watu ambao kama una uwezo wa kukaa nao mbali basi ni ndugu, kwa sababu mtu ile ya kudondosha anatakiwa kusogelea, kupige teke au akupige mtama. Mtu ile akuzabe kofi anatakiwa akusogelee. Mtu ile akuchome kisu anatakiwa aje karibu na wewe. Ni silaha tu bunduki ambayo mtu anaweza akakupiga akiwa mbali, nayo akiwa mbali zaidi hawezi, lazima awe karibu na wewe.
yeah.
Kwa hiyo kivyovyote, kama kuna nafasi unaweza ukakwepa marafiki na washikaji, wakwepe.
Hiyo kubwa sana. Hiyo kubwa sana.
Yaani washikaji ni sijui niwaelezeaje, lakini kama ushawahi kufanyiwa ushenzi wote na mshikaji au rafiki, basi hii nafasi yako ya kuandika hapo chini alikufanyia nini na kwa nini unawakataa, kwa nini hutakiwi kukuwa na marafiki. Marafiki washenzi sana.
Yeah.
Endelea Touch.
So kwa mimi, kwa wadogo zangu ambao wanaanza na washauri, fanya kazi yako kwa ufasaha, shobo acha. Unajua tofautisha shobo na kazi. Shobo sio kitu ambacho wewe kitakupeleka kuonekana.
Kitakachokupeleka wewe zaidi ni kazi yako.
Exactly.
Kuna maproducer wanajiconnect sana na wasanii as if kwamba watakuwa nao milele. Kitu kibaya sana kuwahi kutokea.
Ambacho msanii katokea amepata producer mkali zaidi ya yule wa mwanzo, ana biti kali, akifanya naye huyu producer wa mwanzo ana hate, mbona kama kanisahau.
Ndio.
Msanii akifanikiwa kidogo, producer anahisi anatakiwa endelee kuwepo kwenye maisha ya msanii kila siku.
Ya msanii kila siku. Na ndio maana mimi hata ukifuatilia watu wengi ujue hawajawahi kugundua hichi kitu. Leo ndo nawapa exclusive. Mi ukifuatilia mi sijawahi kufanya kazi na msanii hit. Yaani mi nimeanza kufanya kazi na wasanii ambao labda tuseme Nay wa Mitego ndo nilimkuta kwenye nafasi.
Okay, ni wa Mitego ulimkuta tayari ashaanza
Ashaanza tayari, yani ana shine yuko pale. Lakini hao wengine wote waliofuata, so wale ambao walikuwa A list, walikuwa B list huko na kuendelea. Mimi ndo mpaka C, mimi ndo niliwachukua nikawarudisha kwenye A list, B list na kuwa kwenye nafasi nyingine nzuri nzuri.
mpaka C,
Sikiliza hits zangu zote. Kwa mfano mimi wakati nafanya kazi na Young Dar es Salaam, Young Dar es Salaam ba producer wengi walikuwa tayari hawana nani nao hivyo.
yani ana bond nao.
Yaani hana, kwa sababu mimi nakumbuka hata Young Dar es Salaam namchukua, kuna watu walikuwa wanaongea, yani wewe unamchukua huyu ameshachoka, huwezi kumtengenezea hit, sijui teja, sijui nini. Mimi nilikuwa naitwa hadi kwenye ma interview. Naambia huyu utamrudisha vipi, huyu ameshachafua image nini nini. Lakini mimi nilishindilia mbili tu. Likapatikana Bongo bahati mbaya, mji mzima ulizizima.
Tuko Bongo bahati mbaya. Hivi kipindi kile alikuwa na hizo skendo? Mbona kitambo sana.
Ndo kipindi kile sasa. Pale ndo skendo zimechachamaa za moto. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaja kugundua kwenye unachokiamini ndo kikubwa zaidi ya watu ambacho wanakiamini au wanakisema.
Na siku zote watu wakikwambia usifanye hicho, ndo kitu pekee ambacho unatakiwa ukifanye.
Ni kweli.
Mimi kwenye maisha yangu nimekuwa nikikatazwa na watu kufanya vitu, na vile vitu ambavyo watu wananikataza ndo huwa vinanipa matokeo.
Ya, ni kweli.
Alafu end of the day hao watu wanakuja wanasema tulijua tu utatoboa.
Ni
Mfano unapambana, watu wanakwambia sisi tulijaribu kufanya unachokifanya lakini tulishindwa. Umeona?
nakuelewa.
Hata wewe uwezi, we nani? Yaani sisi na hivi tulivyo tumeshindwa, ukaweze wewe? Ukafanya ukiweza, wanasema tulijua tu utaweza. Wakati walikaa wamekaa wanasubiri waseme tulijua tu utashindwa, utafeli.
Kuna kauli moja wanasema kwa mfano nchi zetu sasa hizi za Afrika kuna tofauti kidogo na wenzetu wazungu. Waafrika wengi wana respect mafanikio, sio struggle.
Okay. Yeah, mtu anakuheshimu kwa sababu umefika pale juu, lakini hataki kujua ni struggle ngapi ambazo wewe umepitia mpaka umefika pale.
Anakuheshimu kwa sababu umefika pale.
Yeye anachoangalia ni pale tu ulipo, na anahisi mfano Touch, tuongee kitu kimoja very simple. Kuna ukaribu sana kati ya industry ya mziki na mambo ya kishetani.
Yeah. Yeah.
Ya kishetani kwa maana gani? Mimi kuna madogo janja, unakuta dogo unamuita, unampa kazi, unampa 500,000, unampa 200,000, 300,000, anaondoka. Anakuja unampa 500,000, milioni, anafanya kazi, anaondoka. End of the day anakuja anakuomba labda milioni 10 au 500,000 au milioni 5. Unaambia sasa hivi siko vizuri, anakumind eti kwamba yani kwa nini usinipe hela? Sasa kuna mtu anajiuliza anasema hivi, hii da hawa watoto ambao wako kwenye industry ni mchele mchele au inakuwaje?
Kuna nini?
Yaani kuna muda anakaa naangalia anasema mwanaume unamwombaje mwanaume hela, alafu mwanaume ikatokea ile hela hajakupa, alafu una mind kwa nini hajakupa hela kama unamdai, wakati ukifanya naye kazi anakulipa.
Kwanza kwa mfano mimi nitakwambia ukweli. Mimi hata iwe mshikaji wangu, system yangu, mimi sipendi kumuomba hela mtu. Unajua kwa sababu gani sipendi? Kwa sababu kinachokuja kutokea pale baada ya kupewa, ukishapewa mara mbili mara tatu, utaanza kugeuza kama ule msaada ni haki yako.
Ni haki yako. Yeah, hiyo inatokea sana. Unajua watu wengi ambao wanasaidiwa huwa wanaamini ya kwamba msaada ni haki yake.
Yeah.
Kuna muda inafika huyo mtu ambaye anahisi msaada ni haki yake, umempa leo, kesho hujampa, anageuka kuwa adui, anageuka kukuchukia.
Anageuka kuwa adui. Anageuka kukuchukia. Kitu ambacho hakuna mkataba wa wewe na yeye kupeana pesa.
Okay. Yeah, sure.
Yaani wewe ni moyo wako tu umeamua kwamba da, umeona shida.
Umeamua kumpa.
Unajua mimi nishawahi kusema kitu kimoja. Usihisi kwamba mtu akikusaidia ni kwamba yeye hana matatizo. Kuna watu hawapendi kuona watu wengine wanapitia shida.
Wanapitia shida ambao wao wamepitia.
Kwa hiyo hata kile kidogo ambacho wako nacho wana uwezo wa kukitoa kukupa wewe ili wewe usolve shida yako. Sio kwamba yeye anaweza kuwa ana shida nani au kwamba yeye ana hela ya kutosha. Hata kama akiwa ana hela ya kutosha, yani sio lazima kukupa wewe.
Okay, mfano Touch. Kwa wale mfano, huu ni ushauri nataka uwape wasanii. Kuna wasanii wengi ambao ni underground.
Yeah.
Wengi wako vijijini, wengine wako Dar, wengine wako wapi, wana struggle, wanatamani siku waje kuwa wasanii wakubwa.
Yeah.
Wanatamani wakutana na producer mkubwa kama wewe.
Yeah.
Unawashauri, yani kijana mwenye kipaji unamshauri nini?
Yeah. Mi nachoweza kumshauri kama anaamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya, asikikatie tamaa, kwa sababu atakutana na vikwazo vingi sana.
Okay.
Nadhani vile vikwazo ndo vinaweza kuwa ndo strong wenyewe wa mtu binafsi wa kumfanya.
Wa kumfanya yeye kesho awe mkubwa.
Kwa sababu mimi nishaona wasanii wengi sana ambao hawajawahi kutoboa wakiwa wanakata tamaa. Yaani unakutana na dogo fulani alikuwa anakujaga studio anafanya, unakuja kukutana naye ameshakuwa labda ni fundi wa dini sijui nini, na unaona kabisa alikuwa na talent. Akwambia brother, bwana mimi ile kazi ilinishinda bana.
Alikuwa na kipaji.
Ah, kazi gani na changamoto hivi? Lakini hawajui kwamba kwenye changamoto kubwa ndo kuna ukubwa na ushindi ule ambao wewe ulikuwa unaufikiria kwenye level hiyo.
Ndo kuna ushindi.
Unajua ukikubali kitu kirahisi, lazima vitu vitakuwa virahisi na maisha yatakuwa hivyo hivyo. Yaani utakuwa unapata hela ya kula na kulala.
Na kulala. Hiyo naita unakula, unakojoa, unalala.
Umenielewa? Yaani ukikwepa changamoto kubwa, jua umekwepa maisha makubwa.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani vita utakaopigwa wewe hapa sasa hivi chifu ni kubwa
The way nilivyo.
kutokana na ulivyo.
Na wewe si umeona Figisu?
Na
Msanii wako ametoka siku mbili hizi ametrend, ameenda mpaka Marekani. Watu wote wameenda wamemfanyia figisu, wamemjazia huyu katoa, huyu katoa. Unasema eh!
ndio I understand hizi vitu zipo sana kwenye industry, lakini mi ndo napenda sasa kwa sababu naamini
Na ndo nzuri. Na mimi ndo nilikuwa nataka. Kwa sababu mpaka ukapata challenge ina maana wewe ni mkubwa.
wewe ni mkubwa tayari. Yaani changamoto kubwa inatengeneza ukubwa wa kipato, ukubwa wa nafasi.
Sawa, kuna kitu Touch nimeombwa sana na watu.
Yeah.
Watu wengi wameniomba, Chief, unajua kwa jinsi ulivyo na moyo wako ulivyo, una uwezo wa kutengeneza kitu ambacho ukakusanya wachekeshaji, wanamuziki, wacheza ngoma, waigizaji, vipaji vyote, ukatengeneza kitu ambacho unawatengenezea sehemu ambayo wanakuwa wanaenda wanafanya mazoezi,
Okay. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
unawasikiliza siku moja moja, ukiwa una muda unaenda labda weekend, unaenda unaangalia vipaji vyao na nini, wa kuwapa airtime waondoke mjini wakajipambanie, unawapa.
Yeah. Yeah.
Nikasema okay, hiki ni kitu kizuri.
Yeah. Yeah.
Mfano wewe sasa kama brother, kama Touch, mimi sina muda sana kukaa kuangalia watu, lakini pia napenda kuona watu wanafanikiwa.
Yeah. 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 Yeah.
Watu wamenishauri naweza nikatengeneza kitu cha kuwakusanya wasanii wachanga ambao hawajawahi kuonekana popote, waigizaji wachanga ambao hawajawahi kuonekana popote, watu wenye vipaji tofauti tofauti, madancers, kwa sababu sasa hivi kila kitu ni biashara.
Okay. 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 Yeah. Ni biashara, yeah.
Unajua sasa hivi dancers, ile ya dance nyimbo yako inatakiwa umlipe.
Yeah.
Ina maana dancers ni biashara, sio tena kipaji au sio tena mtu anafanya kwa mapenzi.
Yeah. Sio tena, yeah. Yeah, yeah.
TikTok kwenyewe sasa hivi ni biashara.
Yeah.
Mtu anaenda anafanya challenge za wasanii analipwa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi nimeona hapa katikati TikTok inalipa sana. Watu hawajui.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
TikTok inalipa kwa sababu mtu kishakuwa na followers, una watu wanaokutizama, tayari ile ni hela.
Yeah. Yeah.
Mtu akikuomba kitu chake ukipeleke, inatakiwa akulipe.
Yeah. Akulipe, yeah.
Umeona?
Yeah.
Haya, mfano waigizaji wanaenda kucheza scene wanalipwa hela.
Yeah. Yeah. Yeah.
YouTube si wapi?
Yeah.
Ukiangalia tena hawa watu ambao wanacheza ngoma na utamaduni ndo hao hao watu ambao wanaitwa mpaka nje kwenda kuonyesha uwezo wao, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa Mimi kama kijana natakiwa nionyeshe mfano, kwa sababu tayari nishaonyesha, nishakuwa kwenye mwanga.
Yeah.
Nina uwezo wa kuwaonyesha mwanga wale ambao wako kwenye giza bila kutegemea chochote kitu kutoka kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wengi walikuwa wananishauri wakawa wanasema tuna uwezo wa kupata pesa kupitia hicho, lakini mimi nikasema mimi sioni pesa kwa sababu tayari nina pesa, lakini pia nikiwekeza zaidi nikisema nitapata pesa nitaingia hasara, kwa sababu matumaini yangu makubwa yatakuwa kupata pesa alafu nikapata disappointment.
Okay. Yeah. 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 Pe,
Kwa sababu mtu anakuja kwako anapiga magoti, mikono nyuma, anakuomba msaada kipindi ana shida, akiamini ya kwamba wewe utamsaidia, sio?
eh, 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 yeah.
Siku umemsaidia amepata kile alichokuwa anataka kutoka kwako, unabaki wewe ni useless, unakuwa huna chochote.
Yeah.
Sasa ni shauri niingie niwekeze kwamba naenda kupata pesa au niwekeze kwamba naenda kusaidia watu.
Kwa jinsi mimi ninavyokutazama, ukiachana tu na wewe kuwa na roho ya huruma na nini, wewe unapenda entertainment. Na unajua entertainment,
Napenda entertainment na napenda movie, napenda mziki, lakini kuna vitu kwenye mziki na kwenye movie na kwenye dances nakosa.
yeah, yeah.
Yaani kuna vitu nakosa.
Ah, okay.
Umeona mfano movie za Bongo, hii sio uongo.
Yeah. Yeah.
Movie za Bongo sasa hivi zimekosa mvuto.
Okay.
Zamani wa Tanzania tulikuwa tuna movie zetu zinatizamwa na Waburundi, wa Kongo, wa Rwanda, wa wapi.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini ilikuwa ikitoka Nigeria inafuata Tanzania kwa movie, kipindi cha kina Kanumba na nani.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi hakuna.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Mziki wa sasa hivi ukimtoa fulani, hakuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kusimama na kusema mimi ni fulani.
Yeah. Nakuelewa. Yeah, kweli.
Umeelewa? Sijui lengo la mpaka mimi kukupatia yule pipi kwamba umsimamie wewe, ummanage, kwa sababu mimi natia hela, lakini muda wa kukaa naye si kumwelekeza vitu nakosa, na muda wa kuhangaika naye si kwenda kuimba si wapi sina.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah. Hamna. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Sijui.
Nakuelewa.
Kwa hiyo natamani nipate product tofauti tofauti kama hizo ambazo tunaenda tunazipeleka.
Yeah. Tofauti. Yeah. Yeah.
Haijalishi watakuja watutukane, haijalishi watakuja watuheshimu, ila tu tunakuwa tumeacha legacy.
Yeah. Yeah.
Yaani hata kesho nikifa kuna vitu nimevitoa ambavyo vinaendelea kuwepo.
Mi kuna kauli moja ya kwako huwa naishi nayo sana, ile ya kusema mimi nikiwa nahitaji kukaa karibu na mtu, cha kwanza nategemea disappointment kutoka kwa mtu kabla ya faida.
Kutoka kwa mtu. Hiyo ni kweli. Kabla ya faida.
Kwa hiyo nikipata disappointment kwa sababu nilishaitegemea, haitaniuma, ila atanishangaza asiponi disappoint.
Haitaniumiza sure. Yaani mimi ninapokutana na mtu yoyote, cha kwanza ninachotegemea ni yeye kuniangusha au kufanya vitu chini ya kiwango.
Yeah, chini ya kiwango.
Kwa hiyo akifanya juu ya kiwango anakuwa ameni disappoint.
Yeah.
Yaani kwa hiyo mimi ninapokutana na mtu sitegemei yeye kunifanyia mazuri, nategemea yeye kunifanyia mambo ya hovyo.
Yeah, nakuelewa, nakuelewa. Ya hovyo
Sasa akinifanyia mambo mazuri ananishangaza kwamba okay, kumbe wazuri bado wapo.
yanakushangaza, bado wapo.
Kwa sababu mimi nimesaidia watu wengi, nimeishi na watu wengi, lakini siishi kusaidia, siachi kusaidia kwa sababu naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu kaniweka hapa nilipo kwa sababu ya uwezo na anaamini nitawasaidia watu wengine.
Yeah. Yeah. I understand.
Kwa hiyo wewe kama brother unanishaurije kwenye hilo swala?
Mimi nachoweza kushauri, kwa sababu wewe una damu ya entertainment, yaani wewe unajua wewe unashindwaga kuelewa kitu kimoja hivi, unajua wewe unajikutaga kitu tayari umeshakifanya kwa sababu ya ile love, upendo, yaani kukipenda kitu, kumpenda mtu, kuwa na moyo wa huruma.
Upendo, yeah.
Unajua sio kila mtu anaweza kumsaidia mtu bro. Kuna watu wana uwezo mkubwa, lakini kumsaidia mtu ni ngumu.
Hawawezi, yeah.
Yaani hiyo ni spirit yeah.
Hiyo najua. Pia na wao huenda kuna disappointment wamekutana nazo baada ya kusaidia watu.
Kwani wewe umekutana disappointment ngapi?
Kwa sababu mimi nimekutana na disappointment nyingi, lakini watu wengi ambao nikikutana nao wanaoniambia kwamba wasanii wana disappointment, wao wenyewe mimi wananidisappoint.
Yeah. Okay. Okay.
Yaani mtu ambaye ananiambia fulani ananidisappoint, nikikaa na huyo wiki, yeye mwenyewe ananidisappoint mimi.
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo nakuja kugundua kwamba huenda huyo ndo alikuwa na mizinguo, sio wale.
Yeah, nakuelewa.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo wewe unanishauri mimi tufanyaje?
Nakuelewa.
Nifanye hivyo, niwasaidie vijana wa movie, niwasaidie vijana wa muziki?
Yani ukipata wasaa kwa sababu wewe tayari umeshatengeneza pesa kwenye vitu vingi vingine vikubwa tofauti na entertainment.
Yeah.
Ukipata wasaa, jaribu kusaidia vijana. Unajua kuna kitu kimoja watu hawaelewi, Chief. Unaona nyimbo ya Chidi Benz ile Mashara ya yeye na Mzee Yusuf au Dar es Salaam Stand Up ni nyimbo ambazo unaweza kuzisikiliza muda wote, sijui unanielewa.
Yeah, sure. Mimi mfano hizo ni nyimbo zangu pendwa.
Lakini baada ya hizo nyimbo kutoka, kuna nyimbo nyingi zimetoka, lakini ukitajiwa majina hapa nyingine uzikumbuke na zilihiti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna nyimbo za wiki 2, wiki 3 ambazo kwa sasa hivi nyingi ndo zimeshamili.
3 mpaka 4.
Lakini ukichukulia nyimbo kama
Na maproducer wengi wa sasa hivi au hawajapitia mikononi mwako. Mbona maproducer wengi wanatengeneza nyimbo zinahiti wiki 3?
yaani mtu anaweza akawa wewe uwezekani producer unaweza ukatengeneza nyimbo labda 30 kwa mwezi, lakini mwezi ujao zimesahaulika.
Watu hawazikumbuki.
Hizo huo sio mziki.
Okay.
Hamna mziki wa hivyo.
Okay.
Mziki ni mguu. Yaani kwa mfano ukichukulia Maisha na Mziki ukiligonga mpaka sasa hivi ni hit.
Maisha na muziki.
Yaani ni hatari.
Acha maneno, weka muziki.
Lakini kuna nyimbo ambayo ilitoka baada ya Maisha na Mziki. Ukiipiga unajiuliza kuna hii nyimbo kweli duniani?
Hivi nyimbo hii alimbaga fulani.
Kuna nyimbo inaitwa Too Much. Yaani ukishindilia unaona hii nyimbo ni mpya au sijui unanielewa, lakini kuna nyimbo zimetoka baada ya Too Much.
Okay.
Ukipiga hamna kitu. Kwa hiyo nacho washauri hata pia maproducer wengi kwa sasa hivi wapunguze kutengeneza big G's.
Okay. Kwamba wanatafuna, utamu unaisha, unatema.
Yaani ile yani imekuwa nyingi kwa sababu ya uoga.
Okay.
Kusample mziki wa nje, sijui unanielewa? Unasample mziki wa nje unauleta ndani, ambao wale wa nje wanauweza zaidi ule mziki kuliko wewe unavyosample kuuleta ndani.
Ndani.
So kinachokuja kutokea, kuna timing zinakosekana, yani kuna frequency zile za hits zinakosekana. Matokeo yake inaenda kusababisha ile nyimbo inakuwa ni nyimbo ya trend ya muda mfupi.
Muda mfupi, yeah, sure.
Sasa hii kitu itakuja kuwafanya baadaye watakuja kujuta sana, kwa sababu watakuja kutokea vijana ambao wanatengeneza mziki kweli na wakakubalika. Kwa mfano tuchukulie mfano, ndo nakupa mfano wa nyimbo kama hizo, labda kama hiyo nyimbo ya Chidi Benz mpaka leo na iye na Mzee Yusuf, mpaka leo ukipita mtaani eti unaisikia hiyo nyimbo, na ni nyimbo ambayo ilitengenezwa miaka na miaka imepita.
Wa kuishi. Na miaka.
Hiyo ni inakuumbua kwamba yani nyinyi mliopo sasa hivi sawa mnagonga gonga, lakini kuna kitu hamkifanyi cha ziada ambacho kitasababisha mziki uendelee kuwa mziki, kwa sababu ya uoga wa kuhisi kwamba tusipotengeneza trend nyimbo haitohiti.
Okay.
Na wewe unaona Pipi Jojo, kuna nyimbo gani ya trend mule imetengenezwa? Hamna nyimbo ya trend, ni mziki.
Mule ameonyesha uwezo wake, alafu hajamshirikisha yoyote.
Ndo sijui hakuna kumshirikisha mtu. Kwani kutoka ni lazima mshirikishe mtu? Kwanza mimi naona msanii ambaye anamshirikisha shirikisha watu wengi ni uoga.
Kwa hiyo unasema msanii anayeshirikisha shirikisha watu ni muoga au haujui mziki.
Uoga ni uoga, afu inawezekana akawa anaujua mziki lakini akawa muoga. Kwa sababu unaweza ukawa unaujua mziki afu ukaamua kuchagua njia nyingine ya kupiga shortcut, kitu ambacho sio sawa.
Okay. Okay. Sawa, sasa Touch, wewe ni mmoja kati ya watu au mabrother ambao unawasaidia wasanii kutoka chini, alafu wakifika huku wanabebwa na watu wengine wanaenda kupata pesa huko.
Yeah.
Sasa wewe inakuwaje umekuwa ni mtu ambaye unasaidia watu alafu wewe upati profit? Yaani wale watu unawasaidia baadaye wanaenda wanafanya mikataba na watu wengine, unaenda unatengeneza, wanaenda inakuwaje hiyo?
Okay. Shida ni kwamba hata wao pia wanakwama sana. Yaani wanafanya hao unaowazungumzia Shida yani ni kwamba hawapati, yani wanahisi kwamba kile wanachokipata kwa muda ule kinaweza kuwa na faida kubwa mbeleni, lakini matokeo yake uwaga wanakwama, afu wanaishia tena kurudi kwangu.
Wakia nani? Wasanii. Okay. Okay. Kwako.
Si unanielewa? Na hiyo situation
Sasa akishakwama kule akirudi kwako wewe unakuwa huna ule moyo kama uliokuwa nao mwanzo.
unakuwa una ule moyo uliokuwa nao mwanzo, kwa sababu si unaona tayari ni snitch.
Okay. Sawa. Touch ni producer namba ngapi Bongo? Yaani katika maproducer wote waliopo Tanzania na East Africa hii, tukisema tumweke kwenye link ya namba ni namba ngapi?
Yaani mimi niweke namba 1 kwenye producer ambaye anatengeneza nyimbo ambazo ni mguu. Niweke namba hii Kwenye producer ambaye anatengeneza nyimbo ambazo zinadumu kwa muda wote.
Moja. Okay. Nyimbo ambazo zinadumu, tuanze Darasa, Maisha na Muziki. Young Dar es Salaam, Bongo Bahati Mbaya, sio? Nani?
Kuna Too Much tena Darasa.
Too Much Darasa,
Kuna muziki gani ujue zamani ya Nay wa Mitego na Diamond. Hiyo nazungumzia zamani nikiwa chalii. Sijui unanielewa? Ile zamani.
Okay.
Alafu pale nilikuwa chalii. Lakini still za is a hit, na ukiipiga balaa lake unakuwa unalijua. Haya,
Bana, Touch kasema yeye ni producer namba 1 kwa nyimbo ambazo zimeimbwa za muda wote, yani zile nzuri za muda wote, kwamba unaweza ukazisikiliza leo, kesho mpaka kesho kutwa. Yeye ni namba 1.
achana na nyimbo ambazo ukizipiga wiki mbili zimechakaa.
Hizo wewe ufanye
Mimi sijaifanya hiyo biashara. Kwanza mimi ukija unaniimbia imbia vitu vya ajabu ajabu, huwezi kurekodi na mimi hivyo. Mimi sio mtu wa kurekodi kila msanii. Unaweza kuwa msanii mkubwa na usipate nafasi ya kurekodi na mimi.
kama anaimba vitu havieleweki.
Yaani sipendi trend, nataka kufanya kitu kikubwa.
Uongo mbaya. Unajua kwa nini mimi mpaka nikasema huyu binti nataka nimsaidie Pipi Jojo? Nimeona mabinti wengi au wasanii wengi wa kike wanaimba vitu havieleweki.
Yeah.
Unajua kuna, au ngoja tuache.
Kwa nini tuache tajiri?
Yani nitaka nielezee kitu unakuta, au ngoja tu niache. Yani kuna ladha, kuna testi ya mziki inakosekana.
Yeah, I understand.
Sema nikuulize swali.
Yeah.
Ni msanii gani wa kike Tanzania au Kenya, Uganda, whatever, kwa sasa hivi wewe unahisi ni bora
Nikiangalia zamani walikuwepo.
wasanii?
Nikiangalia zamani walikuwepo. Na sioni haja ya kuwataja kwa sababu wengi wamenidisappoint. Mimi hadi sasa hivi kwa niambie kwanza habari ya Pipi Jojo, hizo takataka zingine, hemu kwa sababu gani unajua?
Walikuwepo lakini
Wasanii wengi wanaanza vizuri, especially wa kike. Anaanza vizuri, anaimba vizuri, anapangilia vitu vyake. Lakini kuna point anafika anaanza kuwa anataka kwenda na trend au ule wasiwasi wa kuhisi kwamba pengine nikifanya kitu fulani hakitofanya vizuri, nikifanya kitu fulani hakitofanya vizuri.
Uoga.
Kwa hiyo wengi imewatoa kwenye reli.
Okay.
Umenielewa? Ndio maana hawa wasanii wamekuwa wamenidisappoint. Labda utarudi tena kule kwa masista, na masista nao wakitoa nyimbo ni chache ambazo wanaziotea kwamba ni kali, lakini ukisikiza nyimbo zao za zamani pia ndo zina make sense, kwamba unaweza ukasikiza nyimbo ukashtuka ukaona hii nyimbo ilikuwa noma hii ujue, umenielewa? Kwa mfano mimi baba yangu kuna msanii mmoja hakika alikuwa anampenda sana na akasababisha pia na mimi nikawa namsikiliza. Kwa hiyo mpaka kwenye ukuaji wangu nikaenda hivyo hivyo namsikiliza, lakini sasa hivi ukisikiza anachoimba vitu tofauti, anataka kwenda na trend, kitu ambacho trend yeye haimsaidii chochote.
Akieleweki.
Mashabiki zake ni watu wazima na sasa hivi ndo wana pesa ambao wanaweza kumpatia pesa anayohitaji, anashindwa kuwaimbia, anasikiliza trend.
Twende. Okay, bana mimi na Touch hapa tukikaa tutaongea mambo mengi hatutamaliza leo. By the way, Touch ni brother, tumekaa tunapiga story. Nadhani kuna lolote na okay. Kabla sijamaliza, nimekutana na brother leo, nimekutana amepiga vitu vikali sana. Sasa mwisho wa maongezi yetu natamani kujua brother leo mvao wake amevaa kiasi gani. Tunapiga drip check hapa ndogo tu. Tuanze brother, mguuni hapo umeumiza, kwa sababu kwa legend au malejendari, maproducer wakali. Haya sio umevaa kama msanii leo. Yaani sio kama, ni zaidi ya msanii. Hapo chini umepiga kiasi gani?
Bana, hamna siku nimevaa nguo za gharama nimeumiza na nimetumia pesa kama leo.
Hapo chini umevaaje brother?
Yaani hapa watu wanaojua hivi vitu vimetoka ni OG, watu wanaojua. Yaani bila dola buku mbili utoboi.
Wow.
Utoboi.
Bila dola 2,000.
Yaani mtu anayejua.
Ina maana hapo kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 5.
Afu chifu, huu mpunga ulioingia acha mimi niutumie vizuri. Mimi nimeachwa sana ujue. Usizani mimi ni mtu zamani kwa naweza kuvaa kiatu kama hiki lakini ikawa fekero. Yaani watu wanaojua fekero ukawa na 100,000 yako na yeah.
Ukavaa mafekero. Sema napo umehangaikia sana, kwa hiyo una haki.
Yaani kwa sasa hivi
E bana, tumsamee brother.
acha tu.
Brother naona hapendi kuzungumza ya vitu alivyovaa, lakini tukianzia tu mguuni pale kavaa dola 2,000 ambayo ni kama milioni 5 pesa halali ya Kitanzania. Sasa huku juu ndo kaumiza zaidi, ila naona kama kidingi hataki kuzungumza.
Yaani kuanzia hapo tu yani funga mdomo. Yaani hakuna namna. Watu wameaso sana mzee wangu.
Msanii bado hajaanza kupiga show, hajaanza kwenda kuwa ambassador wa nani yoyote, lakini meneja wake unapiga vitu, unantisha.
Ah, vibaya mno. Mimi siwezi kutupa.
E bana, mimi binafsi hapa unavyoniona kuanzia chini mpaka juu, nikikutajia bei niliyovaa ni almost kama milioni 25 pesa halali ya Kitanzania. Kwa Kenya ni kama kiasi cha milioni 25 ya Tanzania. Kwa Kenya simu sina hapa. Milioni 25 ya Tanzania kwa Kenya ni kama milioni ngapi? Kama milioni 4-5 ya Kenya. Milioni 4-5 ya Kenya kuanzia chini mpaka juu. Yeah. Najua watu wengi hapo chini mtalia, oh, mbao mmoja tu milioni 25. Na ndio hivyo, milioni 4 mpaka 5 ya Kenya, milioni 25 ya Tanzania. Hii ni OG. Ukiangalia chini hapo, ukiniangalia niko vizuri, yani mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Unataka sawa, utaki sawa. Ndo nimevaa milioni 25.
Utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Nikutakie siku njema.